Msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Songa Kidigitali. Mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba.
Kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Programu hii ya mpango wa ushirikiano kidigitali imelenga kuwajengea uelewa wananchi na kukuza ufuatiliaji wa taarifa za vyombo vya habari, kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidigitali. Kwa pamoja tumelenga kukuza hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari na haswa katika maeneo ya vijijini katika zama hizi za kidigitali.
Msikilizaji, katika sehemu ya 7 ya kipindi hiki tutaangazia ustawi wa kidigitali na afya ya akili.
Na katika kulijadili hili tutakuwa na wadau ambao watashiriki pamoja nasi katika kuangazia muda gani wa kutumia skrini ni mwingi zaidi kupita kiasi, lakini watashiriki nasi kutueleza kama wamewahi kupata msongo wa mawazo kutokana na mitandao ya kijamii na ni hatari gani hasa walikutana nazo. Pamoja nao pia tutaungana na Eva Msaki ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na mshauri, atajadili nasi juu ya afya ya akili na mitandao ya kijamii kwa ujumla. Lakini tutakuwa na mtaalamu wa mitandao ya kijamii ambaye naye pia atashiriki nasi kuhusu mbinu za kujikinga na sifa mbaya mtandaoni. Bila kusahau tutakuwa na wamiliki wa biashara waliofanikiwa wakitueleza jinsi gani wanavyoshughulikia maoni ya wateja huko mtandaoni. Pamoja nawe pia unayetusikiliza, unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia nambari ya simu ya 0677 00 00 09. Usisahau pia kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Main FM Tanzania.
Msikilizaji, tuangazie kuhusiana na mada yetu ambayo inasema ustawi wa kidigitali na afya ya akili. Internet na mitandao ya kijamii vimebadilisha jinsi tunavyowasiliana, kufanya kazi na kujiburudisha. Hata hivyo, matumizi kupita kiasi ya screen, maudhui hasi mtandaoni na shinikizo la mitandao ya kijamii vinaweza kuathiri afya ya akili. Ni muhimu kuweka uwiano mzuri wa matumizi ya kidijitali na kujenga mazingira chanya kule mtandaoni. Katika mwongozo huu na katika mada hii, tutakusaidia msikilizaji kuweza kudhibiti muda wako wa kutumia screen, kupunguza msongo wa mawazo mtandaoni na kuunda nafasi salama ya kidijitali.
Katika hilo tunaangazia kuweka uwiano wa matumizi ya skrini, ambapo hapa matumizi kupita kiasi ya skrini yanaweza kusababisha uchovu wa macho, msongo wa mawazo, matatizo ya usingizi na kupungua kwa ufanisi wa kazi. Kuweka mipaka yenye afya kunasaidia kudumisha ustawi wa mwili na akili. Ni zipi sasa dalili za matumizi kupita kiasi ya mtandao? Mosi, kujisikia mchovu au kuwa na msongo wa mawazo baada ya kutumia muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pili, kuahirisha usingizi, chakula au kukwepa mawasiliano ya ana kwa ana kwa ajili ya kuwa mtandaoni. Na tatu, kupungua kwa umakini na ufanisi wa kazi. Koleta, kwenye hili la kuahirisha usingizi pamoja na vikao vya ana kwa ana, we ni bingwa sana kwenye hili.
Haswa, yaani nakumbuka mara ya mwisho niliwahi kutumia simu mpaka nikasahau kula. Yaani nashtuka asubuhi chakula stili kiko mezani.
Na ukasahau kuchaji simu.
Na nikasa kila kitu.
Sasa hebu tutazame mbinu za kudhibiti matumizi ya screen. Mosi, weka muda wa kila siku. Tumia mipangilio ya simu kufuatilia na kupunguza muda unaotumia kwenye program. Lakini pili, pumzika kila mara. Fuata kanuni ya 20-20-20, kwa maana ya kila baada ya dakika 20 angalia umbali wa futi 20 kwa sekunde 20. Lakini tatu, panga muda bila screen, kwa maana ya epuka screen kabla ya kulala na wakati wa chakula au muda wa familia. Na nne, fanya detox ya kidigitali, kwa maana ya chukua siku moja kwa wiki bila kutumia kabisa mitandao ya kijamii. Mfano, ikiwa mtu hutumia masaa mengi kusoma mitandao ya kijamii kabla ya kulala, anaweza kubadilisha tabia hiyo kwa kusoma kitabu au kusikiliza muziki.
Msikilizaji, tuangazie msongo wa mtandao na afya ya akili. Mitandao ya kijamii inaweza kusababisha wasiwasi, mfadhaiko na matatizo ya kujiamini. Kuona maisha kamili yaliyochujwa mtandaoni kunaweza kuwafanya watu wajilinganishe na kuhisi hawatoshi. Sasa hizi hapa ni athari za mitandao ya kijamii kwa afya ya akili. Moja, hofu ya kukosa, yaani FOMO, kujihisi na wasiwasi unapokuwa nje ya mtandao wa kijamii. Namba 2, utamaduni wa kujilinganisha, kushinikizwa na maisha ya watu mashuhuri na wenye ushawishi kule mtandaoni.
Namba tatu ni unyanyasaji mtandaoni. Matusi na maoni hasi yanaweza kuathiri hali ya kujiamini. Sasa ni jinsi gani ya kupunguza msongo wa mitandao ya kijamii? Kwanza, fuata kurasa chanya, acha kufuatilia akaunti zinazokufanya ujisikie vibaya. Lakini pia punguza kusoma habari mbaya. Kusoma habari mbaya kule mtandaoni kwa muda mrefu unaweza kuongeza msongo wa mawazo. Namba tatu, fanya mazoezi ya utulivu, yani mindfulness. Yani hapa hakikisha unavuta pumzi kwa kina, fanya meditation au tembea mwendo mfupi. Lakini pia zungumza na wengine, shiriki hisia zako na marafiki au wataalamu wa afya ya akili. Kwa mfano, ikiwa mtu anahisi huzuni baada ya kuona picha kamili kwenye Instagram, anaweza kujikumbusha kuwa mitandao ya kijamii si maisha halisi.
Sasa kuleta jambo la kuulizana hapa ni umefuata kurasa zenye maudhui yapi?
Kwangu mimi nimefuata kurasa za habari, lakini pia jamii, lakini pia na masuala ya fashion, kitu ambacho nakipenda haswa.
Na sasa hebu tuangazie namna gani ya kujenga mazingira chanya mtandaoni. Hapa tunasema nafasi nzuri ya kidigitali hupunguza msongo na kusaidia afya ya akili. Jinsi ya kufanya mitandao ya kijamii iwe sehemu bora kwako ni pamoja na kuonesha ukarimu mtandaoni. Hapa tunasema saidia na tia moyo wengine badala ya kusambaza chuki. Lakini pia tunasema ripoti na zuia wanyanyasaji mtandaoni, kwa maana ya simama dhidi ya unyanyasaji wa mtandao. Lakini tatu, saidia uelewa wa afya ya akili. Hapo unashiriki hadithi chanya na rasilimali mtandaoni. Kwa mfano, badala ya kubishana kwenye sehemu ya maoni yenye chuki, mtu anaweza kusambaza ujumbe wa matumaini kwa kushiriki maudhui yenye hamasa. Na sasa hebu tuangazie utambulisho wa kidigitali pamoja na usimamizi wa sifa. Zaidi ya alama za kidigitali ni kwamba kila chapisho, maoni na picha unayoshiriki mtandaoni huunda utambulisho wa kidigitali unaoweza kuathiri fursa zako za baadaye kama ajira, elimu au hata biashara. Sasa ni vipi tunaweza kujenga sifa nzuri mtandaoni? Mosi, fikiria kabla ya kuchapisha, kwa maana ya epuka kushiriki maudhui ya matusi au yenye madhara. Lakini pili, linda taarifa binafsi, kwa maana ya rekebisha mipangilio ya faragha kwenye mitandao ya kijamii. Na tatu, onesha ujuzi wako, kwa maana ya chapisha kuhusu mafanikio, miradi na mambo ya kitaaluma. Kwa mfano, badala ya kushiriki maudhui yasiyo na maana au yenye madhara, mtu anaweza kushiriki mafanikio yake ya kazi au mchango wake kwa jamii.
Msikilizaji, hebu tutazame kudhibiti maoni na mapitio kule mtandaoni. Kwa biashara na wataalam, maoni ya wateja mtandaoni yanaathiri uaminifu na mauzo. Tuangazie jinsi ya kushughulikia mapito hasi kule mtandaoni. Cha kwanza kabisa, kaa mtulivu na mtaalam. Usibishane na wateja kule mtandaoni. Namba mbili, tambua na omba msamaha ikiwa inahitajika. Jibu malalamiko kwa heshima kule mtandaoni. Na mwisho kabisa, toa suluhisho. Onyesha kuwa unajali kwa kutatua matatizo ya wateja wako wa kule mtandaoni. Kwa mfano, ikiwa mgahawa umepokea tathmini mbaya, badala ya kuipuuza unaweza kujibu hivi: tunasikitika kuhusu uzoefu wako. Tafadhali tutembelee tena kwa huduma bora.
Sasa hebu tutazame zana za kufuatilia jina lako kule mtandaoni. Kumbuka, ni muhimu kujua jinsi jina lako au biashara yako inavyoonekana mtandaoni. Zana bora za bure za kufuatilia utambulisho wako wa kidigitali ni pamoja na: kwanza, jitafute kwenye Google. Andika jina lako kwenye Google ili kuona matokeo yanayoonekana vipi. Lakini pili, tunasema Google Alerts, kwa maana ya pata arifa wakati jina lako limetajwa mtandaoni. Na tatu, tunasema kagua faragha za mitandao yako ya kijamii, kwa maana angalia mipangilio ya faragha kwenye Facebook, Instagram na LinkedIn. Kwa mfano, ikiwa mtu anapata taarifa zisizo za kweli kuhusu yeye mtandaoni, anaweza kuziripoti kwa jukwaa husika ili ziweze kuondolewa. Leo kwenye meza majadiliano, kama tulivyokufahamisha mapema, tutakuwa na wadau ambao tutakuwa tukijadili nao kuhusu ni muda gani wa kutumia screen ni mwingi zaidi kupita kiasi, lakini pamoja naye tutaangazia wakitueleza kama wamewahi kukumbwa na msongo wa mawazo kutokana na mitandao ya kijamii, na watashiriki pamoja nasi, je, walishughulikiaje changamoto hiyo? Pamoja nayo pia watatueleza hatari gani ambazo wao wanaziona za kuwa na sifa mbaya mtandaoni.
Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Msikilizaji, kipindi hiki kimetayarishwa na studio za Main FM Radio Kigoma. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677 000009. Tupo na Wamarekani crew. Hawa ni wasanii Beckham, kitu cha kwanza kabisa. Na katika crew yao utakuta kuna waigizaji, kuna MCs, lakini pia tunaitaje wale wasema chochote?
MC. Msema chochote. Master of ceremony.
Master of ceremony, lakini pia kuna watu wa karaoke, waimbaji wanaimba mule ndani, si ndio? Sasa kati ya watu ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii ni pamoja na wasanii. Tunaangalia, tunaona hata kule mtandaoni jinsi gani wenyewe wanavyoposti kazi zao ili kitu kiweze kwenda lazima uweze kukiweka katika mitandao ya kijamii. Sasa tuko na Marekani na tutaenda nao, na leo katika kipindi cha leo tutakuwa nao mpaka mwisho kuweza kujadili mada hizi ambazo tuko nao siku ya leo.
Kwa faida ya msikilizaji pengine anayetusikiliza muda huu, tuanze kwa kufahamu tuko na nani na nani?
Ya, kwa majina naitwa Haga Boy. Nipo kwenye crew la Marekani.
Mimi naitwa Dakosi, nipo kwenye crew ya Marekani, ni msanii.
Kwa majina naitwa Telas Babalao, King of Marekani, ni Marekani official pia.
Yes, kwa majina naitwa MC Kilikuu. Nipo kwenye crew ya Marekani, lakini pia mimi ni MC, lakini pia mimi ni msanii.
MC, Ni MC lakini pia ni msanii.
Karibuni sana. Ni msanii.
Sasa hivi tunasema kila kitu kinaenda kwa utandawazi. Shughuli anazozifanya Kilikuu, nasema hizo ndo zenyewe. Kuanzia MC lazima uposti huko watu waone unachokifanya, watu kama wana kazi wakuite, lakini msanii hapo ndo mahala pake. Tunasema lazima ushare vitu vyako huko ili watu waone na wakutafute, si ndio? Pengine ndugu zangu tuanze kwa kutazama sasa. Wote hapa tunafahamu matumizi ya mitandao ya kijamii. Pengine tuanzie kwako MC Kilikuu.
Yes.
Wewe mitandao ya kijamii wewe unaitumiaje?
Mitandao ya kijamii kwangu mimi naitumia kwa faida.
Okay.
Kwa sababu mitandao ya kijamii ina faida kwenye jamii pia. Lakini pia ina faida kwangu kwa sababu kwenye swala zima la ajira inasaidia, lakini pia kwenye swala zima la mawasiliano inasaidia, lakini pia katika swala zima la biashara inasaidia. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama kitu kikubwa sana, lakini pia naitumia kama kwa faida kwangu.
Unafikiri kuna faida kubwa sana ya matumizi ya mitandao ya kijamii au hata tukisema tunaizima leo haina shida?
Hapana, mitandao ya kijamii ina faida kubwa sana. Ni kwa sababu yani sasa hivi mambo yote kupitia mitandao ya kijamii yapo kiutandawazi zaidi yani. Unaweza kujifunza hata ukiwa nyumbani kupitia mitandao ya kijamii.
Pamoja na matumizi ya mitandao ya kijamii, kuna watu wanapata taarifa mbalimbali kutoka kwenye TV kwa kuangalia TV, kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari.
Ndio.
Moja ya vitu ambavyo vinawakumba watu wengi sana ni matumizi yaliyopitiliza ya kutazama TV. Ni muda gani ambao unaamini wewe kwamba ni muda huu muda watu wanaotumia sana kwenye kutazama TV?
Nikiwa na uzoefu wa mtaani kwetu. Mtaani kwetu kuna kitu ambacho kinakuja kinaitwa season. Ile season bana, watu wanaangalia kuanzia asubuhi, kama ikiwa mwezi mtukufu ndo kabisa, yani kuanzia asubuhi mpaka wanakula daku wako wanaangalia. Kwa hiyo sijui tuite ni matumizi mabaya au matumizi mazuri, ndo hapo sijui, lakini kwa uzoefu wa mtaani kwetu ni hivyo, wanaangalia sana.
Kwa hiyo ni matumizi mazuri au ni matumizi mabaya? Hiyo kuangalia season kuanzia asubuhi mpaka muda wa daku.
Kwa kweli mimi kwangu ni matumizi mabaya, kwa sababu inajikuta watu wengi hawafanyi kazi, alafu na walio wengi sana ni wakina mama, japokuwa wakina kaka wapo ambao hadi shule wanatoroka hawaendi, wanakuwa wanaangalia season au wakati mwingine wanaenda kucheza magame, game PlayStation zile wanaenda kucheza.
Nimalizane naye kabisa. Una familia pengine?
Mimi yani sina familia kwa maana kwamba nimeolewa sijui na mtoto na asina.
Sasa kwa mfano ungekuwa na mtoto, ungemuonyesha pengine, ungempa ni muda gani sahihi yeye kuangalia screen, kuangalia TV?
Kwa kweli ningekuwa nimempangia muda. Kwa mfano labda muda wa asubuhi angeenda shule, muda wa mchana afanye labda akitoka shule pale afanye homework, wakati mwingine alale. Yani ile inapokuja kwenye zile kipindi cha likizo likizo zile fupi zile kama Jumamosi na Jumapili weekend wanasema, ndo ningechagua muda sahihi labda nusu saa angalia angalau refresh katuni ambazo zinazofundisha. Lakini tofauti na hapo season zile, yani hawana wanaojifunza, watoto wanaongea ovyo ovyo tu.
Unafikiri kuna haja ya kupangiana muda kwamba huu muda ni wa kuangalia TV, huu muda hatupaswi kuangalia TV?
Ndiyo, kuna haja, na hasa kwa watoto wadogo. Kwa mtu mzima hawezi kupangiwa kwa sababu labda huenda ni chake. Kumpangia inakuwa ni issue, lakini kwa mtoto mdogo lazima awe na ratiba ya kuangalia TV kwa sababu Sio muda wote awe ni kwa ajili ya kuangalia TV, kwa sababu sio yote ambayo yanafundishwa katika TV.
Sawa sawa. Tunarudi tena kwa MC Kirikou.
Naam.
Pengine una familia.
Yes.
Na I think una familia, si ndio?
Bado sijaoa.
Unaonekana bwana.
Familia ninayo lakini bado sijaoa.
Bado, okay, sawa.
Yes.
Pengine ungekuwa na mtoto nyumbani, ni muda gani sahihi huyu mtoto kuweza kutazama television?
Yes, mi kwangu naona muda sahihi ingekuwa ni muda wa usiku. Kwa walau lisali moja inakuwa inapendeza sana. Baada ya mtoto kufanya kusoma, kufanya homework, na kufanya mambo, anafanya shughuli za nyumbani, ikifika jioni usiku naye pia anahitaji apumzike, lakini pia refresh mind kwa kuangalia TV kwa saa moja tu, au ikizidi sana masaa mawili inatosha.
Okay. Zaidi ya hapo muda umepitiliza.
Na umepitiliza, anatakiwa akapumzike. Yes.
Okay. Ay, Marekani oji pale.
Ah, I say, kwa upande wangu mi nadhani ukiwa na familia lazima uwe na taratibu ambazo kila mtu wa pale kwenye familia yako anapaswa kuzitumia, hususan kwa watoto yani.
Okay.
Mtoto sio vizuri kumwacha, kumpa uhuru sana wa kuangalia vyombo vya habari wakati unamtegemea kwenye masuala ya elimu yani. Kwa lazima umtengee muda maalum na huo muda uwe muda kidogo sana yani. Basi mi nadhani hivyo inafaa zaidi kuliko kumpa uhuru wa kupitiliza.
Matumizi ya skrini hapa tunaangalia television, lakini pia tutatazamia pia na upande wa kutumia simu hizi kwa watoto.
Ndio.
Pengine kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenda kwenye faili mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kurasa mbalimbali na kuchunguza kwa watoto ni sahihi kweli?
Ndio. Hapana, kwa watoto sio sahihi. Labda kama atakuwa amepewa kwa ajili ya kujifunzia, kwa sababu sasa hivi kuna zile tablet ambazo wanapewa watoto kwa ajili ya kujifunza, unakuta kuna app zao tu, katuni, sijui hesabu, sijui hizo ndo zinakuwepo mule tu, lakini vitu vingine vinakuwa hamna, labda hapo. Lakini tofauti na hivyo ni mbaya sana. Unakuta mtoto anaangalia movie zingine mule, au anaenda kwenye mitandao ya kijamii anaangalia picha za ovyo ovyo, kwa hiyo anakuwa hajifunzi lolote.
Sasa hebu tuangazie kwenye ishu ya kupata msongo wa mawazo kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Na kwesi tuanzie kwako pia.
Ndio.
Wewe umewahi kupata msongo wa mawazo kutokana na mitandao ya kijamii?
Mimi nimewahi kupata, lakini sio kihivyo. Nishawahi kupata.
Haikuingia ndani ndani.
Sio ndani sana.
Tusimulie kwanza hiyo situation ilikuwa vipi kwanza.
Bana, hii situation bana ni katika mambo ya usanii unajua. Kuna nyimbo yangu ambayo nilikuwa nataka iende, wanasema wengine watoto wa kitaa wanasema kiki, kufanya kiki. Kwa hiyo pale nikaweka ujumbe ambao kidogo kila mtu alinishangaa. Wewe vipi, mbona ujumbe kama huo umekuwaje?
Okay.
Sasa watu wakaanza kuniataki Facebook, Insta, umeona WhatsApp mtu anatumia message, yani simu ikawa ipumziki kila siku, kila wakati notification hivyo. Kasema kumbe nimeharibu. Unajua hiyo nikawa hadi kutoka nje naogopa sasa.
Okay.
Yaani ukipita hata mtaani unasema ndio siku hizi amekuwa na tabia za hivi. Mimi nimefanya tu kwa sababu ya kutafuta kiki, nyimbo yangu iende.
Kiki, ili kazi yako iende.
Mwisho wa siku nikawa nimeharibu badala ya kujenga.
Hii inanikumbusha msanii mmoja amewahi kufanya kiki ya nadhani aliweka taarifa kwamba amefariki kama sijakosea, kwamba amefariki au amepata ajali, kitu kama hicho. So, tunasema kwa hiyo wakati mwingine kinachosababisha msongo wa mawazo ni mambo ambayo tunayafanya sisi wenyewe.
Ndio wakati mwingine hiyo yani inachangia kabisa, inachangiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wewe unataka ufanye hivi, unakuwa unafikiria itanipa matokeo chanya, kumbe inakuletea matokeo hasi ambayo sio kama ulivyotarajia.
MC Kirikou, umewahi kupata msongo wa mawazo kutokana na mitandao ya kijamii?
Yes, ndio nimewahi.
Ilikuwaje? Tusimulie.
Kuna mambo ambayo kwenye maisha ya binadamu ni private. So kuna mambo mengine hayapaswi kwenda mtandaoni. Sasa unakuta labda kwa bahati mbaya imetokea mtu ameshika simu yako au labda mtu ameingia kwenye amekuhaki. Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa.
Kabisa.
Ehe, akapandisha kitu juu au aidha akachukua ule mfanano wako akakufanyia editing. Kuna watu wanafanya hicho kitu. Yaani hujafanya hicho kitu ila akamvisha akakuvisha wewe kwa mtu mwingine ukaonekana wewe ndio umefanya hilo tukio. Kwa kweli wakati mwingine kunakuwa kwenye mitandao ya kijamii kuna faida, lakini na pia kunakuwa kuna hasara. Na wengi tumeshuhudia wakipoteza maisha, wengine wametoka kwenye reli, pia wanahitaji watu wa saikolojia waweze kukaa nao chini na kuwarudisha kwenye mstari.
Ulivyopata huo msongo wa mawazo uliushughulikiaje?
Kwanza mimi kwenye maisha yangu ni mtu ambaye napenda kuishi happy sana.
Okay.
Niwe na tatizo niko happy. Niwe sina na kuwa niko happy. Kwa hiyo mimi kwangu ile, kwa mtu mwingine angechukulia kwa ukubwa sana, lakini kwangu mimi nilichukulia kwa udogo sana. Na mwisho wa siku nikaona ndio ni kawaida, ni maisha ya kijamii tu. Kwa sababu hichi tunachokitumia pia kina madhara yake. Kwa hiyo kwangu mimi nilipata kidogo msongo wa mawazo sana kichwani, lakini mwisho wa siku nilikaa nikarudi kwenye reli.
Yanaelezeka?
Haya, yanaelezeka.
Yanaelezeka. Yale uliyoyapitia yakakupelekea kupata msongo wa mawazo yanasimulika?
Yes, ndio anasimulika.
Tupitishe kidogo.
Ni mtu aliingia kwenye akaunti yangu. Bahati nzuri mimi natumia platform nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Aliingia huko YouTube akawa amehack baadhi ya video zangu ambazo nilikuwa nimezipandisha kule, na zingine ni ile ambayo unasema kama bado unakuwa kuinukia kwenye kitu fulani, nikichukua picha tu ndogo, kwa mfano labda msanii fulani mkubwa amekuja, ukapata airtime na yeye ukakaa naye hivi, afu baadaye ile kitu umeipandisha na wewe huku kwako hauna tena ulichobakia nacho, afu mtu akaingia mle ndani akavuruga kile ambacho kifanya, kwa kweli anakuona kutoka kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtu aliingia kwenye akaunti yangu akahack akaunti, na baada ya kuhaki sio moja, karibia akaunti yake, karibia platform zangu kama 4, alikuja akahaki, akawa anaposti vitu vya ajabu kule, kwa hiyo wengi wakawa wanaamini ni mimi ndo nafanya hicho kitu, kumbe sio mimi.
Ni wewe, okay.
Kwa hiyo baadaye nitafuta mafundi, tukakaa chini tukawa tumemtoa mtu, lakini pia tumetengeneza kitu kingine ambacho ni kigumu mtu kuingia na kunihaki.
Umewahi kupata msongo wa mawazo?
Nilipata na niliumia sana hisia.
Ilikuwaje?
Yaani kuna kitu wanaita kukurupuka. Ya, mimi nilikurupukia mtandao wa kijamii, baadaye ndio niona madhara yake. Na madhara yalinikuta kwenye upande wa sanaa. Kwa sababu nilifungua akaunti ya kwangu YouTube. Sasa kwenye mambo ya kupost ndo nikawa sichagui. Nikawa na post napata viewers kweli wa kutosha yani. Wengi. Sasa kuna zile asilimia kama unavyojua ukizifikisha natakiwa uanze kulipwa.
Uanze kulipwa.
Nimefikia hapo nikaambiwa akaunti yako haiko vizuri yani. Ndio wakanipa maelekezo kwamba wewe ulikuwa unapost kila video ya mtu, ulikuwa uchagui. Hayo mambo uliyoyaweka yahusiane na wewe kabisa, inabidi uanze moja.
Aha. Ah.
Aisee, niliumia sana nitoka siku hiyo. Ndio najua umuhimu wa kuwa makini na madhara ya mitandao ya kijamii.
Sasa wewe kilichokuumiza ni muda ambao umeutumia mpaka umefikia hiyo asilimia ya kwanza kulipwa, alafu unafika kwenye destination unaambiwa sasa wewe hakuna kitu, rudi nyuma kidogo.
Niliumia sana kiukweli yani.
Da.
Kwa hiyo nilipiga moyo konde, nimeanza mwanzo tena. Kwa hiyo hakuna namna, saizi nafuata zile protocol sasa za kimtandao, unataka nini yani.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mtandao ukikurupuka madhara ni makubwa, ndo kama hayo yalinikuta mimi.
Umewahi kupitia hali kama hii?
Ya, nimepitia lakini sio sana.
Sio sana.
Sababu iliyonifanya nipitie ni mtu ambaye nilifanya naye nyimbo. Tumeimba, badala ya kuiposti mimi akaenda kuiposti yeye.
Nyimbo ilikuwa ya kwako.
Nyimbo ya kwangu mimi, yeye nimemshirikisha. Hilo ndo yani wazo, yani ndo feeling nilifikiria sana, kama mtu vipi kwa nimefanya hivyo. Kwa hiyo kama ingekuwa mitandao ya kijamii ingekuwa ipo ile wazo la kuna hii nisingefanyaje, nisingefikiria sana.
Singepata.
Ya, ilikuwa hivyo tu.
Da, aisee. Pole sana.
Hapo kwenye mziki hapo. Kwa baada hapo ilikuwaje? Malizia story. Nyimbo ilibaki kuwa ya mwenye na aliyeipandisha au ilirudi mikononi mwako?
Nyimbo kwa muda ule ilishindikana, maana kuna YouTube waga, kuna baadhi kama mtu ameposti nyimbo ambayo ni nyimbo yako, ili iweze kufutika, labda wewe ndio wa kwanza kufanyaje kuiposti. Sasa kwa sababu mimi sikuwa wa kwanza, yeye ndio alianza.
Kuiposti. Okay.
Kuna vitu tuliitana tu tukaongea kishikaji, tukasema hivi na hivi, inabidi hiyo nyimbo uitoe ili niweze kuipandisha kwangu. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea, mwisho wa siku tukawa tumekubaliana, ikawa hivyo, lakini ilichukua muda sana, kwa muda sana.
I say. Sad story.
Kwa kweli. Sasa unafikiri tunaweza kukabiliana nalo vipi? Yaani kupitia msongo wa mawazo kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri tunaweza kukabiliana nalo vipi?
Kuhusiana na hili jambo, kwanza ni kuwa makini katika matumizi ya mtandao wa kijamii. Ndio jambo la kwanza la msingi sana kukabiliana. Lakini pia linapokuwa limetokea jambo la namna hii, kitu cha kwanza kama vijana au kama jamii, tusikurupuke kufanya maamuzi magumu kabla hatujakaa na watu wakatushauri nini cha kufanya. Unaweza kuwa umekosea, lakini mwisho wa siku ukapata mtu sahihi akakuweka vizuri na ukarudi kwenye mstari ambapo ulikuwa mwanzo. Kwa hiyo mimi kwangu ninachoshauri ni kwamba linapotokea madhara namna hii tusikurupuke, kwanza tujipe muda. Baada ya kujipa muda tutafakari kile kilichotokea, wapi ulipokosea, wapi ambapo unatakiwa kwenda kupasawazisha paweze kuwa sawa. Kwa hiyo kwenye madhara hivyo kwenye jamii.
Okay.
Asante.
Moja ya changamoto ambazo zinatokea ni kwamba inapotokea mtu amepitia hali hiyo.
Ndio.
Kwa mfano mtu kuna picha yake imewekwa mtandaoni, yeye mwenyewe alikuwa hajui au kimeondoa kama ilivyokuwa kwa MC Kirikou au kaka hapa kwamba kuna kitu chake kilishushwa ghafla.
Mhm.
Badala ya watu kumfariji, kuna watu wanatumia maneno ambayo yanaendelea kumuumiza zaidi na kumfanya aonekane kama yeye si chochote si lolote. Hii inatuathiri kiasi gani?
Hiyo hapo yani inatuathiri kwa kiasi kikubwa, yani kikubwa sana. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia wale watu wa karibu kama wakikushusha. Bora awe mtu wa pembeni. Mtu wa pembeni unaweza ukavumilia ukajua hawa ni wananzengo kama tunavyosema. Lakini mtu wako wa karibu yeye ndo akiwa wa kwanza kukushambulia, anakutoa kwenye mstari kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ushauri wangu wale ambao wanaotufahamu na unajua kabisa mimi nafanya hiki, nafanya hiki na kazi hii na shughuli hii. Yaani wewe uwe wa kwanza mimi kunipa moyo, au kama unajua platform zangu umeona kabisa kuna kitu kimetokea, bora kwenda pale kutoa comment, bana huyu hakuwa yeye, hii hakuwa hivi. Watu wakishaona comment 2 3 4 ziko pale, mtu atasema inawezekana, ilikuwaje? Mtu atataka tena story ili ahadisiwe. Kwa hiyo ili aweze kupata ukweli, maana yake watu wa karibu wanatakiwa kutusaidia kuliko tuseme kutudidimiza.
Sawa. Haya ni maoni. Sasa na wewe unatusikiliza sasa hivi, unaweza pia ukashiriki nasi kupitia 0677 000009. Tuambie umewahi kupata msongo wa mawazo kutokana na mitandao ya kijamii na ulishughulikia vipi? Ujumbe wako tutausoma, lakini unaweza ukatuandikia pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Main FM Tanzania, halafu kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Tuandikie hapo ujumbe wako. Sisi bado tuko na kundi la Wamarekani. Wamarekani official, hawa ni wasanii kutokea mkoani Kigoma.
Bado tuko na Wamarekani Group, na hawa bwana tuko nao na tuendelee kuvimba nao Beckham. Ni hatari gani za kuwa na sifa mbaya kule mtandaoni? Pengine ushakutana nazo Beckham, au pengine rafiki mtu akiwa karibu, watu wa karibu ushakutana na hii issue, umeona?
Unashangaa umekaa tu ghafla picha yako hii hapa mtandaoni.
Hii hapo. Alafu hujui imetokea wapi, au pia hujui nani kaiposti, vitu kama hivyo.
Miongoni mwa vitu vigumu sana ni kwamba kitu kinapoenda mtandaoni kinaonwa na mtu zaidi ya mmoja.
Yeah, sure.
Watu wako wa karibu wanaona, watu wako wanaokuheshimu wanaona, na kila mmoja ambaye anakuchukulia katika picha fulani.
Wanaona
Sasa inategemeana, hiyo picha inaenda kuakisi kitu kizuri au kitu kibaya kwako.
au kibaya.
Sasa hapa tuangalie hatari au athari mbaya ambazo mtu anaweza kukumbana nazo hasa pale anapokuwa na sifa mbaya mtandaoni.
Yes, hatari ya kwanza kwa upande wangu yani, mtu unayoipata yani, baada ya hilo swala kuwa lishakutokea mtandaoni, unajua kosea, kwa mfano labda umepostiwa kitu kibaya, hatari ya kwanza, hata kama utakitoa siku kiposti kitu chochote, watu kuamini kama ni wewe kweli umeposti, ya lazima wakupuuzia yani.
Inakuwa ni ngumu.
Hiyo ni hatari kweli kweli yani.
Okay.
Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kwamba ulishaachana nayo maswala, ushafanyia kazi yani. Kwa hiyo lazima hapo uwe makini yani.
Yaani kwamba kuirejesha imani yako kwa watu inakuwa ni kazi ngumu kweli.
Ya, ni kazi ngumu ya.
Sawa.
Mi hatari ya pili ambayo naiona mbali na alichokisema huyu hapa Telazi, mi naiona hatari ya pili ni kushambuliwa, yani huyo kuhusishwa pia na familia yako, kwamba wanaweza wakatukana hadi wazazi, ndugu, jamaa, marafiki. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikawashusha. Kama mzee wako alitumia muda mrefu kuipandisha jina lake, wewe unalishusha kwa dakika 2. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni hatari nyingine ambayo inaweza ikapelekea we mtu kupata
Kwamba inaenda mpaka kwenye familia, yani haishii kwako, inaenda mpaka kwenye familia.
mpaka kwenye familia wote.
Na sasa mbaya zaidi inaweza ikaenda mpaka kwenye ukoo.
Sasa na ukuta sio maarufu, umeisha.
Ndio.
Nizungumzie kwa sisi wasanii, ambapo unapofanya jambo baya kwenye mtandao, hatari ya kwanza unaweza kuipata kwanza ni kushusha thamani ya kazi zako. Yaani unapokuwa umetenda jambo baya, kwanza hadi washabiki unaweza kupunguza, sasa yule mimi tena haiwezekani, nilikuwa namkubali hivi na hivi, kwa hiyo iko hivyo. Tuwe makini na social media zetu hizo, kwa sababu ndo tunaona vinatupatia chochote. Kwa hiyo tuwe navyo makini na tuweze kuitunza sana. Yeah. Kwa hiyo
MC Kirikou?
Athari ni nyingi, lakini kwa uchache, cha kwanza kabisa heshima yako lazima ipungue kwenye jamii. Lakini pia imani yako hiyo kwenye jamii lazima ishuke kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna watu labda mnaweza mkawa mnaheshimiana nao, lakini pia kuna watu wanaweza kuwa nakuamini kulingana na kazi zako ambazo unazifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo kinapotokea kitu cha namna hiyo, lazima watu wakushushe heshima tu, yaani heshima yako itapungua tu pia. Lakini pia kitu kingine ambacho athari nyingine ambazo kukutana nazo, Aidha inaweza ikapelekea moja kwa moja kwenye athari ya kifo.
Mm.
Kwa sababu kama usipokuwa na maamuzi sahihi, unaweza ukaona hichi nimechokutana nacho hakivumiliki. Kuna watu wana roho ndogo, anaamua basi ngoja mimi nijipunguze ili kuepusha hii dhahama.
Kabisa.
Kwa hiyo athari ni nyingi, lakini pia faida
Mm. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuna faida na hasara zake.
na hasara.
Dakosa, ulitaka kuzungumza jambo?
Mi nitaka nijitolee na mfano.
Mm.
Tumeona watu maarufu mbalimbali ambao kidogo. Kwa hiyo sasa hapa tumeona ni athari ya mtandao kwa sababu alikuwa anatumia mtandao vibaya.
Okay.
Anaposti kila kitu. Kwa hiyo hapo ilimpelekea mpaka mama yake akawa anatukana.
Mm. Do.
Watu wanamshambulia.
Kwa mitandao inaweza ikakujengea jina na mitandao inaweza ikaliharibu pia jina lako.
Kabisa.
Mm. Hii hatari. Inategemea na namna gani unavyoitumia mitandao yenyewe ya kijamii. Na wewe pia unaweza ukatuambia hatari gani ambazo unaweza kukumbana nazo pale unapokuwa na sifa mbaya mtandaoni, ukatuandikia hapo ujumbe wako na sisi tutapita nao. Tukirudi kwenye matumizi ya screen, unafikiri kuna haja ya kupunguza muda wa matumizi ya screen?
Kabisa kuna haja kubwa sana hasa kwa sisi wa mama tuseme au wa dada, tunatakiwa tupunguze matumizi.
Mm.
Sasa hivi tulikuwa tuna kampeni zetu kwamba wakina dada tukiaminiwa tunaweza.
Mm.
Na kweli tuaminiwe na sisi wenyewe tujiamini, tuache kuangalia angalia sijui sizoni nini, watu twende kazini tuwajibike. Kama unauza viazi uza kweli kweli, kama unauza mandala yale uza kweli kweli.
Mm.
So muda wote wewe umekaa kwenye TV, sasa hiyo hela itatoka wapi?
Mm.
Unamsubiri tu baba ndo alete, akikosa inakuwaje? Kwa hiyo tupunguze matumizi, hatusaidii, tutafute hela jamani.
Aha. Kwenye upande wa matumizi ya simu, Msikiliku, kwenye upande wa matumizi ya simu.
Mimi itakuwa 50-50 na utashangaa sana kwenye masuala la matumizi ya simu, ila faida kama ninavyosema, lakini pia lina hasara.
Okay. Mm.
Kuna watu ndio maisha yao, kuta ametandika mkeka toka asubuhi mpaka jioni, lazima afuatilie.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vipo.
Kuna wale wengine wa trade wale, unawafahamu?
Kwa hiyo kwenye masuala ya matumizi ya simu kweli kutumia kila kitu chochote, na ndio maana hata Mungu alisema kila jambo lifanyike kwa kiasi.
Mm. Mm. Kiasi.
Maana ukifanya mpaka kupitiliza, maana yake unatengeneza madhara, na usipofanya kabisa, maana yake unajiondoa, unakuwa kwenye hasara pia.
Mm.
Kwa hiyo unakuwemo, unakuwa haumo, unakuwemo kulingana na pati ya eneo lenyewe husika.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwangu mimi nafikiri kwa hivyo.
Kwa kumalizia hapo.
Mimi nadhani nitakuwa sawa na mwenzangu, yani 50 kwa 50, kwa sababu ukitumia sana kuna madhara hata kiafya.
Mm.
Kwa mfano labda unatumia saa nzima unaangalia kioo cha simu.
Mm. Mm.
Hapana, yani ile ina madhara ni. Lakini inategemea unaangalia kitu gani. Maana kuna mtu hafanyi kazi kwenye kampuni wala kwa mtu binafsi, ila maisha yake yako kwenye simu ya mkononi.
Mm. Ndio.
Kuna app mbalimbali zinaweza zikakuingizia kipato kupitia simu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima ujitengee muda namna gani ufanye hicho kitu kisikuathiri pia.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Sawa, tumalizie hapo.
Siendi mbali na wenzangu, ndo kama hivyo 50-50, na wengine sisi hapa kwa kuvuna sarafu za kimtandao mara nyingi tunakuwepo kuniwazoa kumaini muda wote.
Mm.
Kwa hivyo tusitumie sana, pia tusiache.
Tusiache. Tusitumie sana lakini pia tusiache. Hilo ndo jambo ambalo tunaweza tukamaliza nalo, si ndio? Tusitumie sana hilo ishi nalo.
Ila tusiache. Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677 000009. Kati ya watu wengine ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii ni wamiliki wa biashara. Hapa utakutana na wamiliki wa biashara wanaofanya kazi zao online, lakini pia kuna wamiliki wa biashara wengine ambao wanafanya kazi zao kawaida kwenye maduka na kadhalika. Sasa Gracious ni mmoja wa wamiliki wa biashara ambao kwanza wamefanikiwa sana, lakini pia yeye anatumia mitandao ya kijamii kuweza kuuza bidhaa zake kule mtandaoni. Na hapa anatueleza jinsi gani yeye ambavyo anashughulikia maoni ya wateja wake kule mtandaoni.
Kwa majina naitwa Vivacious, ni mmiliki wa biashara ya vitu vya ndani. Vitu vya ndani tunaelewa ni mapambo na vitu vingine, mapazia, nini hivyo. Naweza nikasema kwamba huwa tunashughulikia kujibu maoni ya wateja wetu mtandaoni kwa hoja zifuatazo. Namba moja, huwa tunajibu kwa haraka sana kwa sababu muda mwingi huwa tunakuwepo katika hizo platform Zote au hiyo mitandao yote ya kijamii ambapo tunahakikisha huwa tunatuma huko bidhaa zetu, tunatangaza biashara zetu. Na hii inaonyesha ni kuthamini wateja, kuwasikiliza wateja, yani wateja waone okay, sasa kumbe tunatoa maoni tukiwa tunaamini kwamba wameyapokea na watayafanyia kazi, na ni kweli tunafanyia maboresho. Lakini kitu kingine huwa tunashukuru kwa maoni chanya. Tunashukuru sana kwa maoni chanya, japo huwa tunajibu yote, hasi na chanya tunajibu, lakini huwa tunatoa appreciation kwa wale ambao wametoa maoni chanya. Tunashukuru na huwa tunaweka testimonies au ushahidi katika peji zetu kwamba kuna mteja alitoa oni lake tufanye hivi, tumefanya, na pia tunamshukuru. Kitu cha tatu naweza nikasema kuwa tunathamini malalamiko kwa umakini. Mfano kwa yale maoni chanya huwa tunaomba radhi kwa usumbufu uliotokea. Mfano labda mteja analalamika, mimi naona maoni yangu ni muwe mnafanya haraka, mizigo yenu hiyo inanifikia kwa wakati, kwa sababu niliagiza bidhaa saa 2 ikafika saa 5. Huwa tunaomba radhi na kutatua ile changamoto. Tunahakikisha kuwa tumeweka vizuri ratiba zetu ili mteja aweze kupata bidhaa zake kwa wakati. Lakini kitu kingine ambacho tuna sisi wamiliki wa biashara tunajibu maoni ni kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu mtu akitoa oni lake pale unaweza ukamjibu akawa amesahau kitu kingine katika yale maoni aliyotoa, akaongeza tena kitu kingine, kwa anazidi kukupa wewe akili, anazidi kukufungua jinsi ya kufanya, anazidi kukuimarisha kwamba unatakiwa iwe hivi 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 na hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka maboresho katika bidhaa, tunaweka maboresho katika huduma, na tunaweka maboresho vile vile kwa mtumiaji, kwa sababu mwingine anaweza kanunua bidhaa lakini hajui kuitumia. Kwa hiyo huwa tunazingatia mambo kama hayo. Lakini cha mwisho naweza nikasema kuhamasisha zaidi jinsi wateja ambavyo wanatoa maoni. Kwa hiyo inabidi na sisi tuhamasishe zaidi ili waweze kutupa maoni mengine zaidi tuweze kuboresha biashara zetu. Mfano kwenye kuhamasisha zaidi, mteja anaweza kanunua bidhaa tukatoa motisha, lakini pia mteja anaweza kanunua bidhaa tukatoa punguzo, na cha mwisho labda tunaweza tukatoa zawadi kwa mteja yule ambaye ananunua labda vitu vingi, au mteja wetu wa kila siku, tunatoa zawadi ili kuhamasisha zaidi na zaidi na zaidi.
Msikilizaji, na sasa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, tuko naye Benedetta Clement Matayo ambaye ni afisa wa TCRA kanda ya Ziwa. Na hapa anashiriki pamoja nasi mbinu za kujikinga na sifa mbaya mtandaoni, ikiwa ni pamoja na wajibu wa mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Asante sana. Mimi naitwa Benedetta Clement Mathayo kutoka TCRA kanda ya Ziwa. Naomba niende moja kwa moja kwenye mada yetu na vitu ambavyo tunatamani kuvielezea ili msikilizaji aweze kuelewa au kupata ujumbe ambao tunaozungumzia katika mada yetu. Mtumiaji yeyote ama mwananchi, cha kwanza kabisa anapokuwa mtandaoni, cha kwanza wajibu wake ni kuwa makini. Lazima awe makini anapokuwa mtandaoni, kwa sababu tunajua katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, kuna kutapeliwa, lakini pia kuna kujidhalilisha utu wako. Kwa hivyo ukikutana na kitu chochote, uwe makini kuchukua maamuzi wala kurespond kwenye kitu chochote ambacho huna uhakika nacho. Lakini kitu kingine ambacho mwananchi anatakiwa kufanya kama wajibu wake, usifungue linki ambazo unaona kwamba huzifahamu zinazokuja kwenye simu zetu. Kumekuwa na utapeli ama ulaghai ambao unaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Watu wanatumia linki ambazo zinaingia kwenye mawasiliano yetu, na sisi tunavyobofya zile linki moja kwa moja zinatupeleka kwenda kuhaki akaunti zetu. Kwa hiyo hivyo lazima mwananchi aweze kuwa makini. Ukiona linki hujaielewa, ifute kwenye inbox yako ili usiweze kupata athari ambazo zinatokana na mitandao ya kijamii. Wajibu mwingine mtandaoni wa mtumiaji ni kuunga mkono udhibiti. Hii ina maana gani? Kutoa taarifa ya uhalifu ambao unaendelea mtandaoni. Kwa mfano labda umekutana na mtu yeyote ambaye anafanya utapeli, lazima utoe taarifa. Huo ni wajibu pia wa mtumiaji anapokuwa mtandaoni. Mfano, Mtu akikutumia, kuna ambao wanatuma meseji za utapeli kwenye simu zetu. Wajibu wako ni nini? Lazima uchukue ile namba iliyokufanyia utapeli, uitolee taarifa, kwa sababu tukishatoa taarifa inaturahisishia sisi kuweza kuwafikia ama jeshi la polisi kuweza kuwafikia watu ambao ni wahalifu ambao wanafanya utapeli. Maana tunasema kwamba utapeli mtandaoni ni kama utapeli mwingine ambao unafanyika katika maisha mengine ya kawaida. Kwa hivyo mtu unapotoa taarifa unairahisishia serikali ama jeshi la polisi kuweza kufanya wajibu wake. Upande mwingine ni vidokezo. Tumezungumzia vidokezo ambavyo vinalinda faragha kwa mwananchi. Vidokezo gani ambavyo vinalinda faragha zako labda ama taarifa zako? Cha kwanza kabisa ambacho tunataka ni vidokezo vichache, nitavisema kwa uchache tu kwa ufupi. Cha kwanza kabisa, ndugu msikilizaji ama mtumiaji ama mwananchi wa mawasiliano, lazima tujifunze kuweka password katika vifaa vyetu vya mawasiliano. Weka password ili kuweza kudhibiti. Kama tunavyojua katika mitandao ya kijamii tuna akaunti zetu, tuna utu wetu, tuna hadhi yetu, lakini pia tuna mali zetu kama vile pesa katika mitandao yetu ya kijamii. Kama tunavyojua sasa hivi hata benki tu tunaweza kutumia simu zetu kuweza kudraw miamala ama kuwekeza pesa zetu benki, lakini tunafanya miamala hiyo kupitia simu zetu. Kwa hivyo ni muhimu sana. Kidokezo cha kwanza ni kuweka nywila ama password kwenye vifaa vyetu. Lakini kingine ni kulinda taarifa zetu. Tulinde taarifa zetu, tuwe makini na taarifa zetu kuweza taarifa zetu za faragha kuweza kuziweka mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii haitakiwi, huruhusiwi. Taarifa zako ni siri, taarifa zako ni tuseme ni hadhi yako, hutakiwi kwenda kujianika mitandaoni. Huko unaweza kudhalilisha utu wako. Kitaishi zaidi ya miaka 30, 50, kitakuwepo. Kuna muda utatamani ukifute, lakini hutaweza kwa sababu mtandao hausahau. Mimi naomba niishie hapo kwa kusema hivyo. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umepata fursa ya kuweza kusikiliza. Tutaendelea kujielimisha na kupata fursa mbalimbali za kuweza kuelimika kupitia redio yetu hii ya Main FM Kigoma. Asante sana.
Sasa baada ya kumsikiliza Benedetta Clement Mathayo ambaye ni afisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Ziwa, Koleta, utakubaliana na mimi kwamba sehemu ambayo inaathiri watu kisaikolojia ni pamoja na mitandao ya kijamii, yaani pamoja na burudani tunayoipata kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakiathirika zaidi kisaikolojia.
Kabisa, na hii inawatokea watu wengi sana kwa sababu unaweza kukutana kwanza na comment ambazo si nzuri. Ehe, ukawa na stress, ukawa na mawazo, kwa nini mtu amecomment hivi kwenye posti yangu? Vitu vinatokea sana vingi sana ambavyo vinapelekea mtu kuweza kuwaza sana, lakini pia na kupoteza confidence.
Bahati mbaya zaidi ni kwamba wengine wanapopitia hali ngumu, badala ya watu wake wa karibu kumshauri na kumweka karibu zaidi, wale wale watu wake wa karibu ndio ambao wanatumika pia kumdidimiza.
Sasa tupo na mtaalamu wa saikolojia na mshauri Eva Msaki, na anajadili nasi mahusiano ya afya ya akili pamoja na mitandao ya kijamii.
Afya ya akili ni kuwa sawa kisaikolojia, kihisia na kitabia, na kuwa na nguvu ya kuweza kupambana na changamoto zako za kila siku, lakini pia kuendelea kufanya kazi kwenye jamii au kufanya kazi kwa jamii na kuweza kuleta maendeleo au matunda ukiwa na afya nzuri ya akili. Mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya sisi kukutana, kufanya biashara, kufanya vitu ambavyo vitatusaidia kuweza kuendelea mbele, lakini hakuna kitu ambacho ni kizuri ambacho hakina madhara. Kina madhara pale ambapo hutajua umuhimu wake, hutajua nini cha kufanyia au kifanya ndivyo sivyo, na sawasawa na purpose ya ile kitu kuwekwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo social media, matumizi ya social media hayajapewa elimu madhubuti ambayo vijana au watu wanakuwa nayo ili kuweza kujua matumizi yake na jinsi ya kuweza kujua nini ambacho kinatakiwa kiwekwe, nini ambacho kinatakiwa kielezewe na nini ambacho kinatakiwa kifuatwe na kwa sababu gani mtu anaweka pale.
Faida ya mtandao wa kijamii kisaikolojia, kwanza inasaidia kwa kuimarisha akili yako, kuweza kukupa ufafanuzi, kuweza kujua vitu vingi vinavyoendelea kwenye dunia, kuweza kukupa, tunasema inakupa kufungua ufahamu wako, kuweza kujua vitu ambavyo sio havipo kwenye jamii yetu, lakini vinaweza kutusaidia kwenye kufanya maendeleo, vinaweza kutuconnect na watu kwa urahisi, inatupa fursa ya biashara, inatupa fursa ya kazi, inatupa fursa ya maendeleo pia pale ambapo inatumiwa vizuri. Lakini kisaikolojia inaweza ikawa inachukua muda wetu mwingi sana. Na kwenye social media sio tu biashara, hata vitu ambavyo madhumuni ambayo sio mazuri pia huwaga yanapostiwa. Kwa hiyo vitu gani ambavyo wewe vinakuchukua muda wako sahihi, madhumuni ambayo ni mazuri ambayo yanaleta maendeleo, au madhumuni ambayo sio mazuri na haileti maendeleo, kwa sababu ya namna ambavyo wewe akili yako itakuwa imetekwa. Kwa hiyo inaleta madhara kutokana na mtu kutokuwa na elimu ya kujua nini anakifuata kwenye mitandao ya kijamii, nini anaenda kufanya kwenye mitandao ya kijamii. Na asipojua hapo ndo ataweza kupoteza muda wake, hapo ataweza kutokutenga muda wa kufanya mambo yake ya msingi ambayo inaleta manufaa kwenye jamii. Na hiyo inaleta athari ya shida ya afya ya akili, kwa sababu ataanza kushindana na vile vitu anavyoviona kwenye mtandao wa kijamii. Kwa mfano, kwa vijana wengi sana mtandao wa kijamii imeletea madhara makubwa kisaikolojia, kwa sababu wao wanakuwa wanafuata mkumbo wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawajui purpose ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Wanaingia wakiwa wadogo, wanaingia wakiwa na ule mhemko wa ujana, wa adolescent. Kwa hiyo wanaenda kufanya vitu ambavyo sio vizuri au vitu ambavyo wao vitapotezea ramani ya maisha na namna ambavyo wataweza kuperceive vitu kwenye jamii, kwa sababu sio kile kinachopostiwa mtandaoni ni cha kweli. Kuna sometimes mtu anapost a business strategic ya kuweza kuvutia wateja, aidha kupata bidhaa. Mtu labda anapost such kind of lifestyle ambayo anajua either anavutia wanunuzi au anavutia jamii fulani au anapeleka ujumbe fulani ili apate elimu fulani. Lakini pale ambapo mtu anapeleka ujumbe, tunatofautiana kwenye kuperceive au kuelewa ule ujumbe. Kwa hiyo kunapotofautiana sasa, kwa mtu ambaye hana matured mind au hana akili ambayo imepevuka vizuri, kama ni kijana au mtoto mdogo, anakuwa hayachukulii sawasawa na ile context ambayo imetumiwa, lakini anachukua kwa context ambayo ni tofauti, na hapo ataanza kujipa pressure za maisha, kujiona kwamba hayupo labda kwenye maisha mazuri, kwa hiyo lazima fight sana. Maana yake kufight sana, lazima atatafuta njia ambazo sio nzuri kutokana na ile pressure ambayo amepata pale. Nyingine inapelekea kuwa na loss of esteem. Kwa mfano wasichana ambao wanapost, unamuona amepost ameedit mwili, amepost ameedit sura, ngozi, nywele. Unaona kabisa kwamba mbona mimi nikipost hivi sipati likes nyingi, mbona amepost amepata likes nyingi. Kwa hiyo anatafuta namna ya kuweza kutengeneza structure ya mwili wake kutokana na ile loss of esteem, kuweza kuvutia audience ili apate likes nyingi na kufeel appreciated na kuwa seen. Kwa hiyo vitu kama hivi vinapelekea afya ya mtu ya akili kutokuwa nzuri, kutokana na sasa yeye hajui yule mtu amepost ile picha kutengeneza mwili, ngozi na shape, kupeleka message gani. Yeye anaona kama anakuwa appreciated zaidi, lakini mwenzake amefanya it's a business strategic, labda anavutia client wanunue products za ngozi, labda anavutia watu wanunue products za nguo au products za nywele. Kwa hiyo kutokuwa na elimu kunafanya watu wengi washindwe kuelewa umuhimu wa mtandao wa kijamii au social media, na hii afya ya akili zao inaharibika, na madhara makubwa yanatokana na kutokuwa na elimu au kutokujua madhumuni ya kuingia kwenye social media na kuelewa msingi na dhumuni la kuwekwa kwa social media kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni vyema kabisa tukapata elimu ya mitandao ya kijamii, tukapata elimu ya kujua matumizi ya mitandao ya kijamii ili tuweze kujua ni vitu gani ambavyo tunaweza kufanya, nini kinapostiwa, madhumuni yanayopostiwa, ili uweze kufungua akili yako na kuelewa na kulinda afya yako ya akili. Itakusaidia kuepukana na sonona, itakusaidia kuepukana na wasiwasi, itaweza kukusaidia kuepukana na kujichukia wewe mwenyewe. Inaweza kusaidia kuepukana pia na mazoea ya akili ambayo yanaambatana na wewe kujitenga kwenye jamii na kujiona sio bora na kujiona sio kitu, na pia kushindwa kukusaidia kufungua vipaji vyako kutokana na wewe kuonekana, kujiona kwamba haufai au hui perfect kwenye jamii fulani, au hui perfect kwa namna jinsi ulivyo, kama kimaumbile, kama ni akili, kama ni tabia. Kwa hiyo lazima tujue umuhimu na namna na madhumuni ya social media au mitandao ya kijamii ili tuweze kuweka akili zetu kuwa sawa, kwa sababu akili inatokana na ile information ambayo mtu anaipata kutokana na namna anavyoona, namna anavyosikia na matendo ambayo yametokana na kuona kwake na kusikia kwake. Kwa hiyo tunachosikia, tunachokiona, tunachokiwaza lazima tukiweze kukipa information ambazo zitakuwa ni thabiti ili akili yetu iweze kupokea kitu ambacho kitaweza kuwa na kujengwa, itaweza kuwa na kujua madhumuni ya ile kitu na kuinterpret kitu ambacho kitaweza kutupa confidence, kinaweza kutupa ujasiri, kinaweza kutupa kujituma, kinaweza kutupa sisi wenyewe kuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vya kibunifu kwenye jamii. Kwa hiyo vijana tujifunze kuelewa mitandao ya kijamii, tujifunze kuelewa, tuwe na kujua ni nini hasa kinatupeleka kwenye mitandao ya kijamii, tujue madhumuni na maudhui ambayo yanapostiwa yana maana gani kwenye jamii, ili tuweze kuelewa na kufanya matumizi ambayo ni mazuri, ili akili zetu na afya za akili zetu kuwa sawa. Na pia tufundishe kizazi kinachokuja, wadogo zetu waweze kuelewa social media ni nini na namna ambavyo wataweza kuitumia ili kujenga afya zao za akili.
Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa balozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Lakini pia programu hii ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali imelenga kuwajengea uelewa wananchi na kukuza ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali ndani ya vyombo vya habari, kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidigitali. Kwa pamoja tumelenga kukuza hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa za vyombo vya habari na haswa katika maeneo ya vijijini katika zama hizi za kidigitali.
Msikilizaji, kipindi hiki kimetayarishwa na studio za Main FM Radio Kigoma. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677 000009. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasi, mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba, kwa pamoja tunasema mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.